Ukiwa na uweza wa Yesu Kristo hutekwi. Ufanyeje? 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 Hutekwi. Nilikwambia hivi, kuna watu leo kwenye nyumba za ibada wametekwa na hawajijui kuwa wametekwa, lakini wanaendelea kuingia kusali ila wameshatekwa. Dalili ya kuonyesha watu wametekwa ni pale anapoingia kanisani haioni kiu ya Mungu tena, haoni ile shauku ya kutaka nguvu, kutaka uweza wa Yesu Kristo. Yaani kama zamani alikuwa na kiu ya kutaka uwezo wa Yesu Kristo, baada ile kiu inakufa, anaingia yeye kama yeye kanisani, anazoelea kuimba tu mapambio, akishamaliza anatoka nenda nyumbani kwake, anasubiri tena Jumatano, anasubiri tena Ijumaa, anasubiri kama Jumapili. Hakuna utofauti na dini ya nje, dini tulizotokea nyingine zile, kunywa kidogo silewe. Yaani akiingia ibadani ameshazoelea na anajua utaratibu wote wa ibada. Leo tutapiga makofi hivi, leo tutafanya hivi. Akishamaliza ibada anaondoka. Lakini mara ya kwanza Yesu alipomuita, moyo wake ulikuwa na kiu. Yesu, nakuhitaji, nataka kutembea na uwezo wako, nataka kutembea na nguvu zako, nataka ujifunue kwangu. Lakini unakuta ghafla hayo yote hayapo. Lakini kanisani kiongozi mzuri, kanisani mwimba kwaya mzuri, kanisani mzee kanisa mzuri, kanisani shemasi mzuri, kanisani mtoa zaka mzuri, mtoa michango mzuri, lakini ameshatekwa, ametekekwa, na yeye hajitambui kuwa ametekekwa. Chonde na kufungua macho. Ukiona ile kiu ya kwanza haipo, ile hali ya kutaka uwezo wa Yesu Kristo, ile hali ya kutaka utukufu wa Yesu Kristo, ile hali ya kutaka nguvu za Yesu Kristo, ukiona haziko ndani yako, shituka, nimekuwaje sasa? Ukishtuka, anza kutafuta hali uliyokuwa nayo mara kwanza. Usipumbazwe na shetani. Kuna watu hapo makanisani wamepumbazwa, haelewi. Ndio unakuta kesho katekwa na hiki, kesho kapigwa na hiki, kesho kafanywa hivi. Mambo yote ulimwengu wa roho unayaona. Mara unakuta kwenye ndoto umenyang'anywa vitu, mara unakuta unalishwa vitu, mara unaona unanyang'anywa, mara unaona unakanyaga maji machafu, mara unaona vitu vya ajabu ajabu ulimwengu wa roho. Lakini yule aliyokuwa anaona ulimwengu wa roho, anaona anaombea watu, anaona yupo kanisani anaimba na mchungaji anapiga makofi, anaona anahubiri, anaona anaimba. Leo hii anaona anafukuziwa na watu. Kwa nini? Kwa sababu alitekwa. Shetani akampumbaza ufahamu wake. Leo nakufungua ufahamu wako. Tembea na uwezo wa Yesu Kristo. Usirizike hali ulio nayo. Na fungua ufahamu wako. Tembea na uwezo wa Yesu Kristo. Sema amina kwa jina la Yesu kama uko wako. Kwa hiyo tumejaa kanisani, kujaa sio issue. Hata tukiwa 100, 200, maelfu, makumi elfu, lakini tunachoangalia watu wana kiu ya kutembea na uwezo wa Yesu, wana kiu ya kuwa na Yesu, wana shauku ya namna gani kuhusu Yesu. Na hii lazima uangalie wewe na utakumbuka kwamba ulivyompokea Yesu kuwa hivyo. Ulianza kwa spidi, ulianza katika roho, sasa hivi upo kimwili kawaida, wamekupumbaza. Nataka sio tu washirika leo, hata wachungaji wapo hawana habari za roho ya watu. Wakiingia kanisani kuhesabu sadaka tu, kila mtu kisha sadaka, wakishamaliza hawana haja na wewe. Mimi sijatumwa hivyo, nimetumwa nikutazamishe Yesu Kristo, nimetumwa nikuonyeshe njia ya Yesu Kristo. Na kama ujisahau, funguka ufahamu wako. Hizi sio nyakati za kuishi ukiwa mtupu, ukiwa huna uwezo wa Yesu utatekekwa, watakuharibu, watakufanya kuwa chapati kwenye dunia kama hii. Hatari mno. Ungefunguliwa macho, ungeona ulimwengu wa roho, ungetoka hapo ulipokuwa. Usiwe kama mtu wa dini, kama zamani ulikotoka. Hakuna.
Tofauti na watu wa nje. Siku moja nilikwambia Wakristo tuko wengi, tuko maelfu wengi duniani, lakini kinachotutofautisha ni uweza wa Mungu, ni moto wa Mungu. Kilichomtofautisha Eliya na manabii wa uongo ni ishara ya moto wa mbinguni. Na mimi nimekataa kamwe, sitamhubiri Yesu bila uweza wake, sitamhubiri Yesu bila ishara yake, na kukuthibitishia Yesu huyo hapa. Na wewe tuungane, usikuwa kutembea wewe peke yako, tamani uwezo wa Yesu Kristo. Hata ukiomba pale ushangae familia yako inainuka, kazi yako inainuka. Kama mgeni kaingia mifumo, unasema kwa jina la Yesu Kristo, anaanza kufunguka pale, anasema la, nimeingia nyumba iliyombeba Yesu kweli kweli, na humu ndani kuna uwezo wa Yesu.